Hujambo mwanamichezo wetu na mdau wa Amashi Online TV, usisite kusubscribe, kulike na kutolea maoni kile ambacho tumewekea hewani. Mimi ni mwanamichezo wako Martin Mhina. Katika kuhakikisha wanaongeza hamasa ya michezo na kuimarisha afya zao, wadau wa michezo mjini Korogwe wameanzisha utaratibu wa kufanya mazoezi kwa pamoja kila siku ya Jumamosi kwa kushiriki bonanza la mchezo wa soka. Akizungumza na kituo hiki, Mohamed Mgandi, kaimu katibu wa chama cha soka wilaya ya Korogwe KDFA, anaelezea kiini cha bonanza hilo na kuongeza kuwa wanalitumia pia kwa ajili ya kuhamasisha vilabu kufanya uchaguzi.
Awali ya yote kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili swala ambalo limefikia hapa. Uendelezo wetu tuliandaa mazingira yake kupitia kwenye kamati ya maandalizi ya bonanza hili ambalo linafanyika kila next week, kila Jumamosi inafanyika bonanza hili. Nia na dhumuni la bonanza hili tulikutana na wadau hususan watu wa mpira, tukakaa tukajadili. Lakini ishu kubwa ilikuwa ni kumfariji mwenzetu ambaye alitangulia mbele ya haki, Mwalimu Peter, ambaye ameenzi kwenye mpira, amefundisha, amekuwa mwamuzi na amesesi kwenye soka kwa muda mwingi. Kwa hiyo tulipata good idea kutoka kwa watu wa karibu, tukafanya hitimisho lake, tulitoa mpira karibu wilaya nzima ulizunguka kwa ajili ya saini pamoja na jezi. Lakini mwisho wa siku tukafanya hitimisho yake. Baada ya kufanya ile issue kufanikiwa, tuliona kwamba tuendeleze kwa kumwenzi kwa mambo kama haya bonanza. Kwa hiyo baadhi ya wazazi kama veteran wamelibeba ili bonanza na mpaka leo linaendelea. Lakini kusudi la bonanza hizi, kwanza awali ya wote tunawashukuru wadhamini wa bonanza hili, Erick Njovu pamoja na mimi Max, ambao supermarket ambao alikuja akaona best wafanye bonanza hili, ambao ni timu zilikuwa ni wakilishi wa timu, kulikuwa kuna mpango mzima, kulikuwa kuna veteran wenyewe, kulikuwa na Jawaz Fitness na sokoni kama mnavyoona, na mechi kama zinavyoona zinaendelea. Mimi sina la kuongea sana. Kwa upande wa chama pia tunawakilisha ili vilabu vicheze, na hii tunakwenda kuweka permission kwa ajili ya vilabu vifanye uchaguzi, ikiwezekana vilabu vikiwa viko online kwenye uchaguzi mwakani mwezi wa 11 tunasema kwamba chama cha mpira kunatakiwa kufanya uchaguzi. Kwa hiyo nia na dhumuni vijana waje wa IT waweze kwenda kugombea nafasi zile. Kwa hiyo kwa upande wangu wa chama, na pia kama nikiwa mratibu mkuu wa bonanza hili wa kufoji vitu na kuweza kuforce vitu kufanikiwa, nashukuru sana na wewe Martin mwenyewe nakushukuru kwa ajili mliofika. Nashukuru sana.
Muandaaji wa bonanza hilo Bw.Erick Njovu anasema.
Tumeamua kufanya bonanza kila Jumamosi. Tulianza Jumamosi iliyopita kama kiongozi wa soka wilaya alivyosema. Nia na madhumuni ya kwanza ilikuwa ni kumwenzi mwenzetu marehemu Peter aliyotangulia mbele za haki, lakini baada ya kuona bonanza lile limefana na watu wakaona kwa nini lisiwe endelevu la kila Jumamosi asubuhi kuanzia saa 12, basi tukajitokeza sisi wadau wa soka, mimi Erick Njovu na mwenzangu Climax Bwana Muso, kudhamini mabonanza haya ya kila Jumamosi. Baadaye sasa nia imebadilika na kuwa sasa kuwa ni kama tufanye mazoezi kwa rika zote, vijana wapate mahali pa kucheza, wasiende kwenye vijiwe huko, wafanye mazoezi. Tutafanya kuanzia saa 12 mpaka saa 6. Najua muda huo watu watakuwa wamechoka, watakwenda watapumzika, wataenda kwenye kazi zao kama kawaida. Lingine ni waalike wazee wenzangu kama mimi. Mimi kama unavyoniona nilivyo na umri wangu ni tofauti kabisa, lakini hii yote ni kwa sababu ya mazoezi, na ndio maana unaniona naipenda sana soka. Kwa sababu sasa hivi ukiniangalia mimi nina miaka 56, lakini utadhani kijana wa miaka 15 hivi, kwa sababu tu hii sasa ni ya mazoezi. Kwa hiyo niwakaribishe rika zote, watoto, vijana, wazee kama mimi, njoni tufanye mazoezi katika hili bonanza. Inapendeza sana ukiwa unafanya mazoezi angalau basi mara moja kwa wiki hii Jumamosi. Afya inajengeka na akili inakuwa imetulia sana. Basi kwa kifupi maneno yangu ni hayo, niwaalike wote wadau wa soka, na kama kuna wadhamini wengine wanaweza kujitokeza waje, kwa sababu ninajua chombo hiki kinachotuhoji leo kinafika mbali sana. Kwa hiyo tunaomba wadau kama mabenki, watu wengine wenye vituo vya mafuta, wenye maduka makubwa wanaweza kuja kutangaza biashara zao hapa. Basi wakati wanatangaza biashara zao pia wanatusapoti kwenye soka letu katika wilaya yetu ya Korogwe.
Nao baadhi ya wadau wa michezo mjini Korogwe wanaelezea ushiriki wao katika bonanza hili.
Kwa majina anaitwa Daniel Jason Rwinga, ni mshiriki wa ili bonanza lililoandaliwa siku ya leo na Mr. Erick Njovu kwa kushirikiana na Mr. Climax Supermarket Korogwe. Kilichonisukuma kuja kushiriki bonanza hili Moja ni kujenga afya, lakini pia kujenga undugu na wana veterani wenzangu, wana familia ya mpira Korogwe. Kwa maoni yangu nadhani vijana wanafeli. Kuna sababu nyingi zinazowapelekea vijana wafeli. Moja, uwezeshwaji. Kijana anahitaji kuwezeshwa ili aweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli nzima za kimichezo. Lakini pia kumekuwa na changamoto za ukosefu ama ukosefu wa maadili, yaani mmomonyoko wa maadili. Vijana wengi wamekuwa wakijiingiza kwenye swala la utumiaji wa madawa kulevya, ulevi, biashara chafu. Kwa hiyo inawapelekea wanakosa muda wa kushiriki kwenye shughuli za kimichezo. Lakini kupitia bonanza kama hili linawafanya vijana waungane, wawe pamoja. Maana yake ni kwamba badala ya kwenda kufanya hivyo vitendo vya kiovu, watakuja kwenye sehemu za kimichezo. Michezo ni ajira, watapata ajira, watapata connection, watajenga afya zao zitakuwa imara. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi changamoto watazikuta wamezitatua kutokana na swala zima la kushiriki kwenye michezo.
Mimi ni Mwalimu Rafael Aseli, mwalimu wa mpira wa miguu. Kwetu sisi walimu wa mpira wa miguu, mabonanza kama haya yanatija sana, kwa sababu shughuli zetu sisi ni kushughulika na wachezaji. Kunapokuwa na mabonanza kama haya, bahati nzuri kama hili la leo linaloendelea, ambayo kwa msimu ni mara ya pili, tunafurahi kwa sababu tunapata kuangalia wachezaji na kuwatathmini. Kama unavyoona katika bonanza hili la leo, tunao wachezaji wa umri ambao ni wa ushindani kwa mpira wa sasa hivi. Kwa hiyo tunapopitia mabonanza haya, tunapokuwa tunawaona, tunapata pia fursa ya kuweza kuona nani tunaweza kumuongeza katika timu na hatimaye kwenda kuelekea kwenye michezo ya ushindani.
Kutoka dimba la kati hapa mjini Korogwe, Martin Mhina.